Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 5 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Ni kukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata na kuziangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, lipo gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau ili gazeti la Dira ya Mtanzania sambamba na gazeti la Machinga, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Champion pamoja na gazeti hili la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, na alizungumzia gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kama tunavyojua leo Novemba 5 mwaka 2023, ile siku ambayo iliweza kusubiriwa kwa wingi, lakini pia kwa hamu zaidi ni Kariakoo Derby ambako Dar es Salaam Young Africa pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba leo hii katika uwanja Benjamin William Mkapa anaenda kukipiga. Na habari kubwa ambazo za michezo leo hii zimeweza kupambwa na habari picha pamoja na habari ambazo zinahusu mchezo wa Simba na Yanga. Na habari hii katika gazeti hili kuna habari picha pia ikimuonyesha Saido Ntibazonkiza pamoja na Max Mpia Nzengeli, lakini pia yupo kocha Robertinho pamoja na Gamondi Miguel. Na habari hii inasema Kariakoo Derby leo hii Simba Sport Club mwenyeji wa mchezo akimkaribisha Dar es Salaam Young Africa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na gazeti la Mwanaspoti linaandika acha kipigwe tu kwa Mkapa, rekodi za refa za shitua, huku makocha wawekana bifu. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbivu za kushinda kwenye mvua mpira wazua maswali, mbivu au mbinu za kuweza kushinda kwenye mvua mpira wazua maswali. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya Premier League leo hii Jumapili, Luton kuweza kukipiga dhidi ya Liverpool majira ya saa 7 za usiku. Cleveland Worth katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Refa wa Simba na Yanga leo hii ni Ahmed Arajiga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ukurasa 29, ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha yupo Al Salim pamoja na mchezaji goalkeeper nambari 1 wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na mazungumzia Djigui Diarra, na habari hii inasema Simba Yanga mechi ya kisasi, Simba na Yanga hii ni mechi ya kisasi. Robertinho Gamondi kila mmoja tamba kuweza kuendeleza rekodi hii. Katika ukurasa wa 7, ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Neville amonya Ten Hag, ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kutoka kwa gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Clatous Chota Chama pamoja na mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa sio mwingine huyu ni Stephane Azizi Ki, na habari hii inasema kumekucha kwa Mkapa, kumekucha kwa Mkapa, huku Azizi Ki kule Clatous Chota Chama hapatoshi leo katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKT Queens kuivaa Mamelodi Ladies League ya mabingwa Afrika leo hii, kurasa 29 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonyesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo sambamba na kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa pamoja na kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira. Na habari hii inasema kishindo Simba na Yanga, makocha waahidi ng'ombe. Kishindo cha Simba na Yanga leo hii katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku Makonda ahidi ng'ombe kwa kila goli ambalo litaenda kufungwa. Katika ukurasa 9 gazeti lindi kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yapanda kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na JKT Queens kuivaa Mamelodi Sundowns, Divana kutaja tamthilia yake katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hii la Habari Yetu. Kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Azam FC, yupo Faisal Salum Feitoto pamoja na baadhi ya wachezaji wengine, lakini pia katika upande wa pili namuona Inoke Nonga Baka pamoja na vifaa vingine ambavyo vimeweza kusalia hapo katika uwanja kikosi cha Simba Sport Club. Na habari hii inasema Azam FC yaipiga Ihefu goli 3-1. Azam FC yaipiga Ihefu goli 3-1 na Simba Yanga leo hii hapatosha katika uwanja Benjamin William Mkapa, na JKT Queens iko tayari kuweza kuivaa Mamelodi Bridge. Jenerali Mabena afunguka katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Alchotanta kuweza kuondoka Liverpool, ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, nasema player branding ni kaa la moto, tatizo la tajwa. Player branding ni kaa la moto, tatizo la tajwa. Licha ya mapendekezo kadhaa kuweza kuelekeza ukaguzi dhidi ya utaratibu wa kuweza kukiri makosa kwa hiari, player branching waathirika na utaratibu huo wa kuonyesha hofu na suala hilo. Katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kitanzi kipya cha chaji kwa ofisi za ardhi, kitanzi kipya chaja kwa ofisi za ardhi katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili linasema malezi sababu ya mabinti kuweza kuanza ngono mapema, na taarifa za kamati ni mnyukano, wabunge wazidi kuweza kubana mazari ya watendaji kuhusu ubadhirifu wa mali za umma, wawajibika hoja ya hatua zinazopaswa kuweza kuchukuliwa. Bashe akabidhi spika majina ya bunge vigogo waliodaiwa kuweza kuwepo katika mfuko wa Plemjing na bunge la azimia mawaziri wajipime. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Balala foleni vituo vya kuweza kujaza gesi za magari huku hakuna fidia ya upanuzi Ubungo. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti hili la Mwananchi linaandika mambo yazidi kuwa magumu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Yanga Afrika. Ni dabi ya Kariakoo ambako leo hii majira saa 11 ndiko ambako huo mchezo utaenda kuchezwa pale katika uwanja Benjamin William Mkapa ukipigwa maumia Simba na Yanga leo hii Novemba 5 katika uwanja Benjamin William Mkapa, muda ni saa 11 za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na ulevi kinachochochea wenza kuweza kuchepuka. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti La Machinga sauti ya Nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya Nyonge, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni waziri na habari hii inasema Mchengerwa awatangazia kiama wabadhirifu. Mchengerwa awatangazia kiama wabadhirifu wa mali za umma katika kurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Awatahadharisha viongozi wazembe wasio na nidhamu, asema ndio wizara ndani ya wizara yake viongozi wenye tabia hizo zao wanapaswa kuweza kuepushwa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Kahayara, mawaziri watano kuweza kukutana nchini ni wale ambao wameweza kuunda ile nchi za ushorobo wakati huku nchi saba za Zambia, Malawi kuweza kujiunga na umoja huo na wanachama kuweza kupewa maneno ya kushushia mzigo bandarini kwa kila siku. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wawekezaji zaidi ya 150 wa Kimarekani kuweza kuwekeza Serengeti na Ngorongoro, huku Rais Samia ameweza kudhamiria kuweza kutumia mama ndoo kichwani. Rais Samia ameweza kudhamiria kuweza kutua ndoo kichwani. Na wizara ya Bashungwa awapa maneno bodi ya usajili wa TANROADS katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Sasa mikononi mwangu naziangazia habari kunako gazeti hili la Machinga sauti ya Nyonge, na tunaliangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha ambayo inasema bilioni 14 za ubadhirifu zarejeshwa serikalini. Bilioni 14 za ubadhirifu zarejeshwa serikalini. Vita ya moto manispaa zenye viashiria za ufisadi, huku wabunge wataka kamati kuweza kuwateua na kuweza kufuatilia kiundani zaidi. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika UN ya watunukia medali za askari 507 wa JWTZ. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Mwinyi tupo sawa, tuetelekeza ilani katika ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na hasara ya la tunnel ya dondokea na wanne katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti lingine la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari kubwa ambayo inasema wabunge wapingwa, wabunge wapingwa, ni kuhusu sheria za vigogo badhirifu kuweza kunyongwa askari wanasiasa wapasa na kuweza kumpa somo. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mambo mengine katika gazeti hili inasema chazalisha mifuko ilivyopigwa marufuku, maneno ya kuweza kuanza ili kuweza kulipwa. Martinez Mbappe shujaa wa baadaye. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wataka kamati ya kuweza kuchunguza waliotajwa na CAG, huku wadhamini na waandamaji wa hadi kwa DC kuweza kumalizika kwa mikopo umiza, huku Mwinyi aahidi makubwa zaidi mamlaka miaka miwili ijayo. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Nipashe, gwiji la habari Tanzania. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Bashungwa, na habari hii imeweza kupewa kipaumbele na kuweza kuambiwa Bashungwa aipa meno bodi ya ushauri TANROADS. Bashungwa aipa meno bodi ya ushauri TANROADS. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi ya agiza kuweza kufanyia kazi kulipa uzito Swala la kuweza kuharibu kwa barabara kipindi cha mvua na weza kufunguka na kuweza kusema kwamba barabara zote zitaweza kukarabatiwa na kuweza kurudi katika hali yake ya awali. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ummy Mwalimu asema walioondolewa MSD walikutwa na kuweza kukiuka sheria za manunuzi, huku katika gazeti hili linaandika bandari ikiboreshwa bei za bidhaa zitashuka. Chalamila asema silaha anza kuweza kukabiliana na maagizo ya Makonda, na Rais Samia ashiriki katika mkutano wa wanawake ambao utafanyika huko nchini baadhi ya nchi za Afrika Mashariki. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndipo kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Mwinyi, rais wa Zanzibar, na habari hii inasema Dr. Mwinyi, neema zaidi zinakuja, ahidi miradi zaidi ya kimkakati, asema hakuna litakalo achwa katika serikali yake ambayo anaiongoza. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Zanzibar Leo linaandika watuhumiwa wa mauaji waendelea kuweza kusota rumande, Dr. Mkuya atoa zita. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na uchumi wa buluu wafungua milango ya ajira, huku Kilimanjaro wazungumzia hali ya usalama. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndipo ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na Dr. Mkuya atoa ziata katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mzalendo. Sasa ni mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ni kukumbusha wewe ambaye ndio ulikuwa nami, lakini pia ulikuwa ukifuatilia matangazo haya ya kurasa za magazeti, basi moja kwa moja ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata hizi taarifa, basi hakikisha kwamba unabonyeza neno subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo na burudani. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.